Ni kuona kwamba baada ya mchakato kukamilika, wakina mama tukaendelea kunufaika na zile asilimia 4 za kutokana kwenye asilimia 10 za halmashauri. Vijana wenzangu mkaweze kunufaika pia na asilimia 4 za mikopo isiyo na riba, na zile asilimia 2 zinazobaki mnatafuta wale ndugu zetu walemavu nao wanapata mikopo. CCM oye! Magufuli oye! Kama hiyo haitoshi, ninawaomba wana Mwatenga msitake kuonja sumu. Igizo zuri limechezwa hapa. Kama tuliwafuatilia wale wanaigizo, naomba tulitendee haki kwa kupiga kura za kutosha tarehe 28 kwa Chama cha Mapinduzi. Huyu ndugu yetu mnayemtaja mtaja, msiendelee kumtaja, mnampa kiki kwa sababu kwisha habari yake. Huyu hana sera tena kwetu na hakuna asiyejua hilo, kwa sababu tumeona mifano ya viongozi wa dhati kutoka Chama cha Mapinduzi waliogombea kiti cha ubunge, lakini kwa sababu nafasi moja alienda mmoja, wengine wakabaki. Tumewaona hapa wameongea, jamani, hatujawaona? Sasa mnapokutana na aliyegombea udiwani akajiona yeye ni zaidi ya Chama cha Mapinduzi, hilo ni jipu. Mnapaswa kulipasua na kulikamua barabara lisiendelee kututesa wana Mwatenga. Mwatenga oye! Mwatenga oye! Ninawasihi sana wana Mwatenga, tumpe ushirikiano wa kuhakikisha kura zinakuwa za heshima kwa chama, kwa sababu sasa hivi sio tu tunamchagua Mheshimiwa Diwani Omari, bali ni tunaichagua CCM, tunakichagua chama. Sasa hivi sio wakati wa mtu, sasa hivi ni wakati wa chama. Kwa hiyo ninawaomba, kwa sababu chama chetu hakijawahi kutofanya yanayopaswa kwa wananchi wake, tarehe 28 tumpe kura za kutosha Mheshimiwa Diwani Omari. Maomari oye! Omari oye! Nina sababu za kusema kwa nini tumpe kura Omari, tumpe kura Mtega, tumpe kura Mheshimiwa Rais. Sisi sio wababaishaji, tuna mpango mkakati wa kazi, tuna ilani ya Chama cha Mapinduzi, tuna kitabu ambacho kina kurasa zaidi ya 400 kinachotuelekeza leo unatakiwa kufanya nini wapi. Kwa hiyo ni wasii Mheshimiwa Diwani, mtakapomtuma pale halmashauri, haji kufanya mambo kutoka hewani, mambo tayari yamepangwa. Kwa hiyo tunahitaji watekelezaji katika usimamizi. Ninawaomba wanamwatenga, tusifanye makosa. Hivyo vyama vingine sio tu havina ofisi, lakini hata mpango kazi havina. Wewe mwenyewe ukiwa unaishi bila mpango kazi, lazima utakuwa unaishi tu, hutakaa ufanikiwe. Kama wewe kwa ngazi ya familia umekosa mpango kazi, unashindwa kupata maendeleo. Je, unafikiri kama ni chama hakina mpango kazi kitaweza kuendesha nchi? Kitaweza kuendesha jimbo? Kitaweza kuendesha kata? Na waomba wanamwatenga, hayo yote niliyoyauliza hawawezi. Wanaoweza ni Chama cha Mapinduzi. Ninawaomba muwape kura za kutosha mafiga matatu ya Chama cha Mapinduzi. Mafiga matatu kama walivyoeleza waliotangulia ni Mheshimiwa Rais, ni Mheshimiwa Diwani pamoja na Mheshimiwa Mbunge. CCM oye! Mwatenga oye! Mwatenga oye! Basi ndugu zangu, nipende tu kusema kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa miaka 5 imetekeleza mengi. Nyinyi wenzetu wa Mbarali mnafahamu namna gani sasa hivi mnateleza kutoka hapo Igawa kwenda Mafinga mpaka Dar es Salaam. Hali ya barabara mnaifahamu inapopendeza, lakini kwenye ilani yetu ya 2020-2025 ule mkeka tunaouona umetokea pale Igawa kwenda upande ule wa Dar es Salaam, Sasa unakuja upande wetu. Haya mashimo ambayo tumekuwa tukikwepa na kusababisha ajali mbalimbali tunakwenda kumaliza. Tunakiombea Chama cha Mapinduzi kura za kutosha, ili hii mipango mizuri tuje tuweze kuikamilisha. Mwatenga oye! Hivyo na Mwatenga, hiyo barabara kuu pale ya lami ikitengenezwa kwa mkeka unaofanana na ule wa Igawa mpaka Mafinga, mnafikiria hapo mambo yatakuwaje? Mambo yatakuwa mazuri, si ndio? Kwa hiyo tunakiombea kura chama chetu, chama pendwa, chama dume, chama cha utekelezaji kazi, kura za kutosha. Nawaomba msibabaishwe na mtu yeyote. Ukishaona mtu leo ametoka Chama cha Mapinduzi kwa sababu jina lake yeye ndo hakuwa mgombea wa chama, tambueni hata familia yake huyo mtu anaisumbua michepuko mingi sana, kwa sababu ameshazoea kuchepuka chepuka. Kwa hiyo ninawasihi tusiyumbe, tumpe mzee Omari pale aweze kutuvusha salama. Hao wengine wababaishaji achaneni nao. Mwatenga oye! Mwatenga oye! Ndugu zangu wa Mwanamwatenga, tumekaa hapa muda mrefu, mengi yameongewa. Mimi ninachoweza kusema jioni ya leo, basi tunazindua rasmi kampeni zetu za kata ya Mwatenga. Mimi ninawatakia kila la heri katika shughuli zenu za kila siku. Ninawaombea afya njema ili siku ya tarehe 28 tuweze kuongozana kwa wingi kwenye kituo chetu cha kupigia kura. Tusisubiri kuwa wakwenda wa mwisho wa mchana. Twendeni asubuhi na mapema ili tumalize kazi, tuhesabu, tuweke kibindoni, tukaendelee kushereheka, au sio ndugu zangu? Katika maeneo yetu ya kupigia kura, yale makaratasi ya kupigia kura wakati mwingine yanaweza yakawa na vikasoro vidogo vidogo, sura ionekani vizuri, unavyomfahamu Omari akaonekana mweusi au mweupe zaidi. Zingatia nembo ya Chama cha Mapinduzi. Pale unapoona nembo ya Chama cha Mapinduzi, wewe pale mwisho weka tiki. Tiki tatu kwa ajili ya Mheshimiwa Rais, mbunge pamoja na diwani wetu. Mwatenga oye! Mbarali oye! Mbarali oye! Ndugu zangu, kwa mimi kuzindua kampeni hizi,